Mada na maudhu ya muhadhara wetu mlishaupata na mlitangaziwa bila shaka. Mada iliyoko mbele yetu tutazungumzia biidhnillahi alkarim kuhusiana na neema ya Uislamu na neema ya kutumwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwetu sisi. Na hakika mawili haya, Uislamu na kutumwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni katika neema kubwa za Allah tabaraka wa taala kwetu sisi Waislamu. Na katika kuanza muhadhara huu nitatanguliza maneno ya sahaba Abu Barzah al-Aslami radhiyallahu ta'ala anhu, akiwaambia wenzake katika Waarabu, anawaambia: ya ma'shara al-arabi innakum kuntum 'ala al-hali alladhi 'alimtum min al-qillati wal-dhillati wad-dhalal, wa inna Allaha anqadhakum bil-islam wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hatta balagha bikum ma tarawun. Anasema sahaba huyu radhiyallahu anhu Abu Barzata kuwaambia wenzake katika Waarabu, na yeye kadhalika Abu Barzata ni Mwarabu. Anasema ya ma'shara al-arabi, enyi kongamano la Waarabu, innakum kuntum ala al-hali alladhi alimtum, hakika nyinyi Waarabu mlikuwa katika hali ambayo nyinyi mwaijua. Hali gani hiyo? Anasema min alqillati wadhillati wadhalal, hakika nyinyi Waarabu mlikuwa wachache kabla ya Uislamu, wadhillati, lakini kadhalika nyinyi Waarabu mlikuwa katika hali ya udhalili kabla ya kuja Uislamu na kabla ya kuja Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Wadhalal, lakini kadhalika nyinyi Waarabu mlikuwa mmepotea, mlikuwa katika upotevu wa wazi, upotevu wa kufuru, upotevu wa shirk. Wa inna Allaha, na kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala, anqadhakum bilislami, Allah amekuokoeni nyinyi Waarabu kupitia Uislamu, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na amekuokoeni kadhalika kupitia Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amekuokoeni kutoka katika udhalili, kutoka katika uchache, kutoka katika upotevu ambao nyinyi mlikuwa nao. Amekuokoeni kutoka katika hayo kupitia neema ya Uislamu na kupitia neema ya ujio wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Nyinyi Waislamu mmepata fadhila, mmepata ubora na thamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia neema ya Uislamu. Mmepata thamani na utukufu kwa Allah kupitia neema ya ujio wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Anawakumbusha Waarabu kwamba nyinyi mlikuwa katika udhalili, mlikuwa katika uchache, mlikuwa katika upotevu, lakini kwa kuja Uislamu na kuja dawa ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, Allah akakuneemesheni, Allah akakuokoeni kutoka katika hayo kupitia Uislamu na neema ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Maneno haya ya Abu Barzah al-Aslami radhiyallahu anhu yanaonyesha kwamba Uislamu ni miongoni mwa neema za Allah tabaraka wa taala kwetu sisi, na kupitia neema hii ya Uislamu sisi tumekuwa wabora, tumekuwa watukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Uislamu huu. Lakini watu kabla ya kuja Uislamu walikuwa katika udhalili, kabla ya kuja Uislamu walikuwa katika upotevu, kabla ya kuja Uislamu walikuwa katika udhalili, lakini kwa kuja neema ya Uislamu wakawa wabora kwa Allah tabaraka wa taala. Ndio yale maneno ya Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, anasema nahnu qaumun a'azzana Allah bil-Islam Famahma ibtaghaina al-izzata bighairi adhallana Allah. Anasema Umar radhiyallahu anhu, hakika sisi Waislamu ni watu ambao Allah tabaraka wa taala ametupa utukufu, ametupa izza kupitia Uislamu, na ikiwa tutatafuta utukufu kwa kingine kisichokuwa Uislamu, adhallana Allah, Allah tabaraka wa taala atatudhalilisha, ataturejesha katika udhalili waliokuwa nao Waarabu kabla ya kuja Uislamu. Anaonesha Umar ibn al-Khattab, sisi tumepata thamani, tumepata hadhi mbele ya Allah kupitia Uislamu huu. Kwa ni wajibu kwa kila Muislamu amhimidi Allah, amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumjalia kwamba yeye ni abdan muslima, kwamba yeye ni mja Muislamu. Amshukuru Allah kwa kufuata Uislamu na sheria zake na kutahadhari, bali kujiweka mbali na yale ambayo hayakufundishwa katika Uislamu na Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Bali Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii ya Uislamu akashusha aya katika Qur'an ndani ya surati Al-Maida akisema subhanahu wa ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo hii anasema subhana, leo hii ilikuwa siku ya Arafa, yaumu Arafa, ilikuwa siku ya Arafa, siku inashuka aya hii, ashiyata yaumi Arafa, ilikuwa jioni ya siku ya Arafa, fi hajjati alwadaa, katika hija ya maagano aliyoihiji Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ilishuka aya hii al-yawma. Allah anasema leo hii siku ya Arafa, baada salati al-asri, akmaltu lakum dinakum, nimekukamilishieni dini yenu. Dini, anasema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, turjuman al-Quran, mfasiri wa Quran, habru hadhihi al-umma radhiyallahu anhu, mwanawazuoni wa umma huu nani? Abdullah ibn Abbas, aliyeombea dua na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, akamwambia Allahumma faqihu fi din wa'allimhu ta'wila. Allah mpe Ibn Abbas fiqhi, ufahamu katika dini ya Allah tabarak wa taala, wa'allimhu ta'wila, na mpe kadhalika elimu ya kuitafsiri Qur'ani, maneno yake subhanahu wa ta'ala. Na huyu sahaba Abdullah ibn Abbas ni katika wale masahaba ambao huitwa kwa jina la Abadila, masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam walioitwa kwa jina la Abdullah, idadi yao imezidi masahaba 300. Lakini katika hao 300 wapo wanne waliokuwa mashuhuri kwa jina la Abadila, na katika hao 300 hao wanne walichelewa kufa. Waislamu wa kisahaba wakanufaika na ilmu zao. Abnau Abbas wa Amr wa Umar wa ibn Zubair hum al-abadilatu al-ghurab. Abnau Abbas, mtoto wa Abbas, kwa maana Abdullah ibn Abbas, wa Amri, na mtoto wa Amri Abdullah ibn Amri, wa Umar, na mtoto wa Umar Abdullah ibn Umar, wa ibn Zubair, na mtoto wa Ibn Zubair ambaye ni Abdullah ibn Zubair. Hao ndio huitwa Abadila. Katika wale 300 hao wanne walichelewa kufa, Waislamu wa kisahaba wakachukua ilmu kutoka kwao: Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Amri, Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Zubair, hum al-abadilatu al-ghurab. Sasa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu katika kuifasiri aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekukamilishieni dini yenu, akasema Ibn Abbas, huwa al-Islam, Akhbara Allahu nabiyahu wal mu'minina annahu akmala lahum al-imana fala yahtajuna ila ziyadatin abada وقد أتمه الله فلا ينقصه أبدا وقد رضيه الله فلا يسخطه أبدا. Angalia Ibn Abbas radhiallahu anhu, turjuman al-Quran, akifasiri sehemu ya aya hii. Allah aliposema leo hii nimekukamilishieni dini yenu, akasema huwa al-Islamu, dini iliyokamilishwa na Allah katika aya hii ni Uislamu. Allah anakusudia amewakamilishieni nyinyi Uislamu. Akhbara Allah nabiyahu wal mu'minin annahu akmala lahum al-imana. Allah ametoa habari katika aya hii ya kwamba amempa habari mtume na amewapa habari waumini ya kwamba yeye Allah kawakamilishia hao Waislamu imani kwa maana ya Uislamu. Fala yahtajuna ila ziyadatin abada, Waislamu haitakikani kwa wao kuhitajia ziada na nyongeza katika Uislamu huu uliotimizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Akmala lahum al-imana fala yahtajuna ila ziyadatin abada, Waislamu haitakikani kwa wao kuhitajia ziada katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Waqad atammahu Allah fala yanqusuhu abada, na Allah subhanahu wa ta'ala ameukamilisha Uislamu, haitotokea Allah akapunguza lolote katika Uislamu huu. Waqad radiyahu Allah fala yaskhatuhu abada, na Allah ameuridhia huu Uislamu, dini maridhawa mbele Allah, fala yaskhatuhu abada, haitotokea Allah akauchukia Uislamu akaipenda dini nyingine isiyokuwa Uislamu. Hilo haliwezekani kwake yeye subhanahu wa ta'ala. Ametangaza wazi subhana ya kwamba Uislamu ndiyo dini maridhawa, ndiyo dini ya haki yenye kukubalika mbinguni kwa Allah. Usiokuwa Uislamu hautakubalika mbele ya Allah tabaraka wa taala. Inna dina inda Allahi al-Islam, hakika dini ya haki mbele ya Allah ni Uislamu. Waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na yeyote atakayechagua dini na mfumo wa kiibada usiokuwa Uislamu, hilo halitokubaliwa kutoka kwake, na yeye akhera atakuwa ni miongoni mwa waliokula hasara mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allah kabainisha wazi, akhbara an-nabiy alayhi salatu wassalam wal mu'minina annahu akmala lahum al-islam. Allah akamkhabarisha bwana mtume alayhi salatu wassalam, kawakhabarisha waumini Waislamu ya kwamba yeye amewakamilishia Uislamu.